Kila jambo unaloliomba, is it excellence? Maamuzi tunayoyafanya, tufanye maamuzi bora. Mipango ambayo tunaiweka, tuweke mipango ambayo ni bora. Kwa swala la ubora kwenye kila kitu ni muhimu sana. Swala la ubunifu, creativity. Bila ubunifu hauwezi tukatekeleza majukumu yetu ya kila siku. Kwenye kusimamia kilimo, tusisimamie kwa utaratibu ule ule ambao miaka yote upo. Tunaleta mambo gani mapya ambayo yataweza kuongeza kile. Sisi kwenye kukabiliana na changamoto za mazingira tunafanya nini? Kitu gani kipya ambacho tunadhani tukikifanya kitaweza kuongeza kasi yetu ya kuweza kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira? Kwenye usimamizi wa ukusanyaji wa mapato, mambo gani tuna introduce mapya ya kiubunifu ambayo tutazisaidia halmashauri zetu kuweza kuongeza ukusanyaji wa mapato? Kwenye usimamizi wa miradi, hali kadhalika kwenye kila jambo. Creativity ni kitu muhimu sana kwenye kuweza kusukuma maendeleo, lakini uharaka wa kuweza kutekeleza majukumu yetu. Maeneo mengi sana kwenye local government authority, jambo ambalo wanaweza kulifanya leo, nenda wiki ijayo, lile jambo halijafanyika. Yaani hatuna haraka, yaani hatuna haraka. Sasa kutokuwa na haraka ndio kunasababisha mambo mengi yaweze kukwama. Kwa hiyo tungependa sana jambo ambalo linaweza likafanyika leo lifanyike leo, jambo ambalo linaweza litakiwa lifanyike kesho likamilike kesho, likamilike kesho. Faili limekuja mezani, lifanyie maamuzi leo, sio unalichukua unaliweka huko unaliweka huko huko mpaka kesho kutwa ndio unafanyia maamuzi, unachelewesha maendeleo. Kwa hiyo twendeni tuwe na uharaka wa kuweza kuchukua hatua kutekeleza majukumu yetu ambayo tunapaswa kuyatekeleza ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo. Sisi kama viongozi wenu tuko tayari kufanya kazi na nyie, tuko tayari kuweza kuyaendeleza yote mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika. Ya nini kuendeleza ili mradi tuweze kufikia malengo, lakini kubwa tunaomba na nyie sasa tuweze kutimiza wajibu wetu. Changamoto ndogo ndogo sisi tutazishughulikia, na ndio maana tukasema tukae kwanza ili tuweze kupanga, ili tuweze kuruka kwa pamoja. Kikubwa ni kwamba jukumu hili sio la kwako peke yako, ni jukumu letu sote. Kwa hiyo tusaidiane kutekeleza majukumu vizuri, tusaidie katika utawala wetu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na tuna bahati kubwa sana tunaye katibu tawala, mzee wangu hana shida. Yaani mimi mnapoongea naye kwa hiyo tumsaidie kuhakikisha kwamba kazi yake inakuwa rahisi. Kwa hiyo mna wajibu mkubwa makatibu tawala wasaidizi, maanake mna wajibu wenu sasa wa kuweza kushare naye mambo mengi sana, ili pia ni mtu ambaye tutaenjoy kwa kweli maisha. Mimi nimefarijika sana mzee wangu kuweza kufanya kazi na wewe na utanilea vizuri sana. Lakini na ubobezi wako katika mambo ya uchumi na mipango, naamini mkoa wetu sasa utakwenda vizuri. Baada ya maelezo hayo, mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza.